Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend kwa mitandaoni. Tupo na timu ya Zari the Boss Lady pamoja na mwanadada Wema Sepetu. Kama tunavyojua Wema Sepetu bana aliweza kupata skendo ya kuchafuliwa, sijui ya kweli, sijui ni uongo, lakini yeye anakwambia amekuja na kipindi chake anasema My Truth ambayo kitakuwa inapatikana kwenye Wema app. Kwa hiyo kama una shida kujua ukweli wake, ukweli wa maisha yake, unaenda kule una download hiyo Wema app ambayo inapatikana Play Store na App Store. Una download, unakuwa unasikiliza ukweli wake wa maisha yake kiujumla. Sasa timu Zari wenyewe bana wamekuja hapa hivi na kusema kwamba sasa hivi Wema Sepetu kaishiwa kwa sababu Diamond kamfungia vioo. Diamond yuko busy kabisa maisha yake mengine, hana shobo na maex wake, kwa hiyo ndo maana wanatapatapa. Unajua mara yupo kwa Harmonize, mara yuko wapi, akionekana anasikiza wimbo wa Harmonize, Wema Sepetu inakuwa kama vile Diamond kamkaushia, ndio maana sasa anaanza kutafuta sehemu nyingine pakufia, pakupumzikia. Umeona? Sasa timu Zari wenyewe wamekuja kupost Wema Sepetu akiwa anasikiliza ngoma ya, ilikuwa ni wimbo wa Harmonize, ni ngoma inaitwa Sandakalawe, na kusema kwamba Diamond Platnumz, asante sana. Hakuna kitu unachonifurahisha na kunikosha kama unavyowafungia vioo hawa Maslay Queens watatu, manake Tanasha Donna Oketch, Hamisa Mobetto pamoja na Wema Isaac Sepetu, kwamba mtaimba sana nyimbo zote za wasanii wengine, muonekane mnawasupport eti imesha move on kwa Simba. Umeona kwamba hakuna kitu ambacho kinamfurahisha sana huyu hawa timu Zari kama wanavyoona Diamond amewafungia vioo hawa Maslay Queen watatu. Amewataja pale ni Hamisa Mobetto, Tanasha Donna Oketch pamoja na Wema Isaac Sepetu. Kwa hiyo wanaamua kutafuta sehemu nyingine ya kufia, waanza kuimba imba nyimbo za wasanii wengine. Tuweza kuona ilikuwa ni kama wiki hivi nyuma, Hamisa pia alionekana akiwa anaimba anasikiza nyimbo za Harmonize, na Harmonize akaja akawa amempost, Mwijaku akawa amemposti na Harmonize akaja comment. Kwa hiyo akiona hivi timu Zari wanafurahi sana kwamba Diamond amewafungia vioo, ndio maana wameamua kuwa wanaenda kusupport watu wengine na sio tena kuimba nyimbo za Diamond. Alafu anasema kwamba mtaimba sana nyimbo za watu wengine, lakini Simba ndo ameshawafungia vioo na ananipa furaha mimi. Umeona? Baada ya kusema hivyo, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana hapa. Huyu anasema kwamba mtu wa posti acha ujinga, kwani kuna ubaya gani hapo akiimba nyimbo za watu wengine? Huyu hapa baada ya kusema hivyo akaja kujibiwa akaambiwa kwamba hivi Hamisa ndo mdudu gani? Unajua baada ya kusema kwamba mtu wa posti acha ujinga, kwani kuna ubaya gani akiimba nyimbo za watu wengine? Huyu hapa Zanisha akasema kwamba hujaelewa point yangu, piga kimya. Huyu hapa akaja akarudia akasema kwamba tatizo na nyie hamjitambui sasa. Sasa Wema kuimba wimbo wa Harmonize, mbona hata Mama Tifa anaimbaga nyimbo za Harmonize, angekuwa Hamisa sawa, lakini Wema kuimba nyimbo hizo hapo kidogo unakuwa unazingua. Huyu anasema kwamba who asked for you, nani amekuomba utoe mawazo yako? Anasema kwamba Hamisa ndo mdudu gani? Hem, tuondolee hapa, sisi hatutaki. Umemwataki sana jamaa, naona kama ameshaondoka kabisa, hata rudi tena. Huyu anasema kwamba your profile is doing well, I'm just passing Zarina, una mbingu yako ambayo umetengewa. Huyu anasema kwamba papa amewapa black out wote, hana time nao kabisa, yuko busy na mambo yake, nao yuko USA anakula bata na enjoy. Huyu anasema kwamba the only person who lives for cheap attention is known, kwamba mtu pekee ambaye anaishi kwa attention ya Simba anajulikana tu. Kwa ni huyo ambaye mnamuona anasikiza nyimbo za Harmonize. Huyo anasema kwamba they are now becoming so bitter. Anasema kwamba yani kawachunia wanaloga sana mwaka huu paka basi. Anasema kwamba Zarina, tufungulie comments hiyo video umeposti saa hii, nimependa. Kuzaa na Jay-Z hakufanyi uwe Beyonce. Haya, wanapendaga sana timu Zari ili neno ile kwamba kuzaa na Jay-Z hakutakufanya kuwa Beyonce. Wanasema kwamba ila Pugi atakuwa anatoka na papa kimya kimya, unashangaa hata yupo naye Marekani. Maana Diamond huwa simwamini kabisa hata kidogo. Kwamba Hamisa huenda anaweza kawa yupo na Diamond kimapenzi kimya kimya, kwa sababu Diamond huwa haaminiki, anaweza kawa labda ameenda naye hata huko Marekani.
Anasema kwamba kwani akiimba nyimbo ya Harmonize kuna ubaya gani? Au akiimba nyimbo ya Akiba kuna ubaya gani? Wote si ni wasanii alafu ni Watanzania jamani, hebu acheni wivu. Hilo of course, kwa sababu unajua huyu anasupport wasanii, anaimba, ameupenda wimbo. Sio kila ngoma atakayotoa Diamond ataipenda. Unajua kuna nyimbo nyingi anaweza katoa asipende. Kwa mfano kuna watu walikuwa wanasema kwamba sasa Miss Tana, nani Wema Sepetu acheze ngoma ya Kamata wakati Kamata inahitaji mtu mwenye shape lake nini huku nyuma amejaliwa nini, akiwa anacheza Kamata kweli inakuwa inakamatika. Sasa Wema Sepetu ukiangalia kidogo ameshakuwa kamodo kamisi kama Mange Kimambi. Sasa atachezaje hiyo Kamata? Kwa hiyo inabidi acheze ngoma zingine ambazo zinachezeka. Alafu sometimes kawa hajaipenda hiyo ngoma Kamata akaacha kuicheza. Ndio vitu kama hivyo vinatokea kwenye muziki. Huyu anasema kwamba stupid, wachawi wakubwa nyie mnamloga papa mpaka lini? Anasema be papa, papa have given evil people black out. Papa atabaki kuwa Simba always. Tunakupenda sana Simba wetu. Huyu anasema kwamba Zari Nation nafurahia hivyo, nafurahia sana hiyo hivyo sana, Dai ajifanya kitu cha maana atawaruki. Wanamharibia kila kitu. Kwamba nafurahia sana Diamond kuwaruka, maana hawa watu walikuwa wachelewe kumharibia kila kitu. Kwa Diamond akaamua kuwapiga chini mpaka leo kaamua kuwakaushia na amevunga kabisa, hataki kuwajua. Kwa hiyo mimi nafurahi sana Diamond anachokifanya hivyo kwa Baby Mama. Lakini hao mkumbuke kazaa nao wengine, kwa hata kama mkisema kwamba mnafurahia Diamond asiye kawapiga chini ka black out, mimi naamini ipo siku atakutana za Tanasha na mtoto wake, nani huyu nani Hamisa na mtoto wake, labda tu Wema Sepetu ndo hajabahatika kupata mtoto na Diamond. Kwa hiyo lakini mimi naamini hao wengine wote the rest watakutana na Diamond, watapiga story, watafanya, watabadilishana mawazo kama wazazi, wataombana pesa kama wazazi, vitu kama hivyo, majukumu atazima atawajibika kama mzazi Diamond Platnumz kwa watoto wake. Kwa hiyo watakutana tu, sio kama amewapiga black out, mkahisi kama vile ndo jumla ndo forever, hatarudi tena kwa baby mama wake. Hata mimi naamini kabisa atarudi na maisha yataendelea kama kawaida. Umeona? Kwa hiyo mpunguze maneno nyeti mzali, msiongee sana. Unajua msiongee sana, ongeeni tu taratibu taratibu, msije mkayakuza mambo. Anasema kwamba Zarina we ni moto. Anasema kwamba papa amewapa black out wote ama sasa hivi hawapumui. Anasema Hamisa jamani, hadi namuonea huruma sasa hivi. Wanasema kwamba the only person who lives for cheap attention is known is Zari the Boss Lady. Lazima kwamba they are now becoming too bitter. Umeona? Hizo ni baadhi ya comment kwa The Nation. Weka comment yako hapo na sisi tutapita nao, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.